Ujenzi unaendelea wa uwanja wa michezo wa Ol Kalou umeibua msisimko miongoni mwa wakazi wa Nyandarua baada ya serikali ya kaunti kwa kushirikiana na serikali kuu kuanzisha rasmi tena kazi kwenye uga huo. Uwanja huo ambao ni wa kipekee katika kaunti ya Nyandarua ulizinduliwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini ulijikokota na kusalia mahame, baadhi ya wenyeji wakilalamika, wakilaumu vikwazo hivi kwa uingiliaji wa kisiasa ambao wanahisi ulichangia pakubwa katika kujikokota kwa mpango huo. Laban Muhinda na taarifa zaidi.
Tumeiongea kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo.
Baada ya zaidi ya muongo mmoja wa vikwazo, ujenzi wa uwanja wa michezo wa Ol Kalou uliokwamishwa kwa muda mrefu umepata msukumo upya baada ya kurejelewa rasmi kwa shughuli za ukarabati chini ya juhudi za pamoja za serikali kuu na serikali ya kaunti. Uwanja huu unaotarajiwa kuafikia viwango vya kimataifa baada ya kukamilika umekuwa chanzo cha hisia kinzani miongoni mwa wakazi kuhusu ahadi zisizotimizwa za serikali.
Na matumaini makubwa sana, kwa sababu vijana wengi, watu wengi wanaenda kutafuta kuchezea huko mbali sana. Kwa hivyo mimi ningependa sana kama hii kiwanja itamalizika na we standard, itatuletea biashara nyingi hapa town yetu ya Ol Kalou.
Wengi wanasema kuwa ucheleweshwaji huo umekandamiza fursa kwa vijana wenye vipaji na kulemaza maendeleo ya mji wa Ol Kalou.
Hii kiwanja ni manufaa kwetu sisi wakaaji wa Nyandarua.
Hata hivyo, miezi michache baada ya Rais William Ruto kuwahakikishia wakazi kurejea kwa mkandarasi, mkandarasi amerejea na kazi sasa inaendelea.
Nyandarua County started the work. We already have the pavilion you can see there. We have already done the fencing. We have already done the water tower and also the pipings. However, we requested the president to support us when he was here recently so that we can do this stadium to the international standard. He promised to send KDF. They came, we sat with them, and together we have now secured the China Roads and Bridges Construction Company, who are now implementing the project.
Wakati wa ukaguzi wa shughuli katika uga huu, Gavana Kiarie Badilisha alithibitisha kuwa mradi huu utakamilika ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa na kusisitiza kuwa mkandarasi tayari amepokea malipo.
I want to believe that according to the BQ, according to the contractor, according to what we have discussed with the KDF, there is that within 1 year, we will be having an international stadium here in Ol Kalou.
Vilevile, Badilisha aliwataka viongozi wa kisiasa kujiepusha na siasa katika miradi ya serikali, huku akisisitiza kuwa Nyandarua kwa sasa ina miradi mingi ya maendeleo inayolenga kuboresha maisha ya wakazi wake. Nikiripotia TV47 kutoka uga wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Naam, asante sana.